Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro wamenyosheana vidole wakati wa kusaka dawa ya kumaliza matatizo ya migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji inayopelekea watu kupoteza maisha na wengine kupata ulemavu wa kudumu baada ya vurugu kutokea. Hali hiyo ilijitokeza Agasti 11 wakati wa mkutano wa kimkakati wa wadau wa amani katika kutatua migogoro kati ya wakulima na wafugaji ulioandaliwa na taasisi ya isiyo ya kiserikali ya Tanzania Initiative for Social and Economic Relief TASA katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Akizungumza katika mkutano huo, mkuu wa wilaya ya Mvomero Mwalimu Mohamed Utali amesema juhudi za kupata ufumbuzi wa kudumu na kumaliza migogoro hiyo zimeanza kuleta manufaa baada ya kubaini vyanzo.
Wapo watu ambao wameumizwa kutokana na migogoro katika wilaya ya Mvomero. Ipo mifugo ambayo ilikatwa. Wapo watu ambao walifariki kutokana na migogoro. Hizi zote ni athari za migogoro. Lakini tulichokigundua na ambacho tumejitahidi kufanyia kazi, wapo watu ambao walikuwa nyuma ya migogoro. Yapo makundi ambayo walikuwa wanapendelea migogoro iendelee, na mpaka sasa hivi wana chokochoko hizo za kutaka migogoro iendelee kwa sababu ya manufaa yao. Na watu hawa wako pande zote mbili, wako upande wa wafugaji na wako upande wa wakulima. Upande wa wakulima tulikuwa na kundi hili linaitwa Mwana, ambalo lenyewe lilijipa majukumu ya kukamata mifugo, na baada ya kukamata mifugo, mifugo ile ilikuwa haikabidhiwi kwa wenyewe ikiwa idadi ile ile iliyokamatwa. Baadhi ya mifugo inakatwa na inapelekwa milimani, inachinjwa, inasafirishwa kwa pikipiki, inauzwa. Lakini wao wapo watu ambao wao kazi yao ni kuwafuata wafugaji na kutaka kuwepo na kesi ambazo haziishi. Kwa misingi hiyo, maana yake kuwepo kwa mgogoro unaosababisha kuwepo kwa kesi ni manufaa kwa hawa watu.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Wami Dakawa Abdalla Mgaya akaeleza kuwa mashamba pori yanayofutwa na Rais Magufuli yanaweza kuwa sehemu ya kumaliza migogoro ya wakulima na wafugaji kama sheria namba 5 ya vijiji itapewa nguvu.
Kwa hiyo kwa mtindo huo wilaya nayo vile vile wataalamu wa wilaya wanasababisha migogoro. Wazingatie utaalamu wao ambao wanatupa sisi vijiji ili tuondoe migogoro iliyoko. Lakini kuna jambo lingine ambalo vile vile nimeliona litasababisha migogoro, ni kwamba mashamba makubwa mengi, mashamba pori ambayo yamemilikishwa, watu wamemilikishwa katika miaka ya 60. Katika kipindi hicho vijiji husika vina kaya 50 tu. Kwa hivi sasa vijiji hivyo vina watu zaidi ya 10,000. Mashamba pori yale yanapofutwa na Mheshimiwa Rais hayarudi katika sheria namba 5 ya vijiji ili yaweze kuwanufaisha wanakijiji, yanabaki katika sheria namba 4. Sisi vijijini tunakosa kutumia ile ardhi kwa kuwa ipo katika mamlaka ya wilaya ya chini ya kamishna. Kwa hiyo tunapendekeza ama tunaomba mashamba pori yale Mheshimiwa Rais anapoyafuta yarudi katika sheria namba 5 ili vijiji tuweze kuyamiliki sisi.
Mkazi wa Wami Dakawa Martha Kipara akabainisha njia ya kuepukana na migogoro.
Mimi kwa maoni yangu ninavyoona ni kwamba mikakati hii ikizingatiwa, kwamba mfugaji akazingatia sheria na mkulima pia akazingatia sheria, wote tutakuwa na haki sawa na migogoro hii haitakuwepo tena endapo pande mbili zote zitazingatia nini sheria.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Tanzania Initiative for Social and Economic Relief TASA, Otana Masaoe, akataja lengo la mkutano huo na tija kwa taifa.
Tumekuja Mvomero kwa dhumuni moja kubwa sana.
Tulifanya tafiti kabla tujaja kwamba kuna migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji. Tulianza mwanzoni kwa lengo la kudumisha amani. Tulifanya mdahalo, tukaleta michezo, lakini sasa tumekuja kuwajengea uwezo yale mabaraza ya usuluhishi ya vijiji. Leo umeona tumetoa elimu kwenye mabaraza pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Lengo letu kubwa ni kuwaweka pamoja wakulima, wafugaji na jamii nyingine zijue ya kwamba wao ni Watanzania, wao ni wamoja. Migogoro yao inarudisha nyuma maendeleo. Tunahitaji maendeleo katika nchi yetu na taifa zima. Hatutaki migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kuna baadhi labda mkulima anaweza akaona labda yeye ndo ana haki zaidi au mfugaji ana haki zaidi, lakini ndani ya nchi yetu hakuna mtu mwenye haki zaidi. Sisi kama TISA tumekuja kutoa elimu ya kisheria zaidi ili kuondoa migogoro ya ardhi na matatizo mengine, kutunza amani vile vile.